Kama njia mojawapo ya kuimarisha viwango vya elimu katika kaunti ya Kilifi,
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum.
Serikali ya kaunti hiyo imezindua programu ya kuwapa lishe bora wanafunzi katika shule za chekechea. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro akisema wanapania kuwalisha takriban wanafunzi 90,000.
Siku hii ya leo niko hapa very proud kusema ya kwamba mwaka ule tulipoanza hatukuzungumzia mambo ya scholarship. Ulianza na kupeana chakula kwa watoto wa chekechea katika department hii ya education. Na kwa hilo mheshimiwa, umeweza kufanya kila mwaka, kila term. Hata leo hii kabla hatujaanza hafla hii uliweza kuflag off malori mawili kuhakikisha watoto wetu ambao wako katika shule za chekechea 812 wataweza kupata lishe bora. Tukisema ni watoto zaidi ya 60,000 ama shule zaidi ya 50,000.
Kuhakikisha kwamba elimu ya watoto wa shule za chekechea ya bila malipo inatekelezwa kwa mujibu wa sheria ya elimu ya mwaka wa 2021. Hili litafikiwa kwa njia tofauti tofauti ikiwemo kuanzisha mpango wa kuwapa kama vile ambavyo Deputy Governor amesema tayari tulianza tulipochaguliwa wiki mbili baadaye kuwapa lishe watoto wote wa chekechea, na leo tumeanzisha ile ya tamu hii.
Gavana huyu akiongeza kuwa wanatarajia kuwaajiri walimu takriban 300 zaidi wa shule za chekechea.
Mwaka huu tunaenda kuajiri takriban walimu 300 zaidi wa shule za chekechea, kuongezea nguvu kazi ya sasa ya walimu 1267 ambao tayari wanaendelea kuhudumia katika shule zetu za chekechea.
Kwa upande wake, naibu wa gavana wa kaunti hiyo Flora Chibule aliwashukuru wanafunzi wote kwa bidii waliotia katika masomo ili kuhakikisha wanapata matokeo mema.
Nataka kuwatia moyo. Niliposema umbali umefika, wewe Mungu umetuwezesha, hata amekuwezesha wewe. Umeweza kupitia hizo milestone zote, leo hii ukaibuka mtoto ambaye atakwenda kutuzwa. Chanda chema lazima kifikwe pete. Leo hii wewe msichana, wewe kijana ambao uko hapa, umeonyesha bidii ya kutosha, ndio maana siku hii ya leo umepata cheti.
Isaac Musyoka, Undugu TV.